Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasi na shaka upo salama kabisa. Tukio la kutekwa kwa mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mdude Nyagali sasa likiwa linaelekea miezi miwili tangu alipotekwa tarehe 2 ya mwezi wa 5, leo ikiwa ni Juni tarehe 25, na ikiwa bado hajulikani ni wapi alipo, huku juhudi za familia lakini pia jeshi la polisi Mbeya walitangaza ya kwamba nao pia wanachunguza na kufuatilia kujua Mdude Nyagali yuko wapi. Lakini wakati anavamiwa nyumbani kwake, mke wa Mdude Nyagali anasema kwamba waliokuja nyumbani walijitambulisha kama ni askari wa jeshi la polisi ambao wakavunja mlango wakaingia ndani wakambeba Mdude, lakini kabla ya kuondoka naye walikuwa wamempiga sana, na ushahidi ni video ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, damu nyingi ikionekana ikiwa imemwagika. Maswali ambayo watu sasa wanajiuliza ni kwamba Mdude Nyagali, je, yupo hai au amepoteza maisha? Lakini pia kipindi ambacho Mdude ametekwa, tuliona wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wanafamilia wakimtafuta Mdude maeneo mbalimbali, lakini pia wakaunda mpaka kambi kwa lengo la kumtafuta Mdude. Na kuna siku likatokea tukio la ajabu ambapo katika kambi hiyo ikamwagwa sumu. Ndipo kambi hiyo ikavunjwa na watu kurejea majumbani kuendelea kumtafuta Mdude wakiwa majumbani. Lakini sasa ni miezi miwili inaelekea kutimia, Mdude bado hajulikani ni wapi alipo. Hatimaye familia ya Mdude Nyagali, mwanaharakati na mkosoaji wa serikali ambaye hajulikani alipo tangu alipotoweka kwa madai ya kutekwa na watu wasiojulikana, imechukua hatua rasmi za kisheria kwa kufungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya, ikitaka haki itendeke na vitendo vya utekaji vikome. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mbeya, mmoja wa wanafamilia hao Christopher Faustino Nkolimwa maarufu kama Madenge amesema kuwa familia hiyo kwa kushirikiana na timu ya wanasheria imeamua kutumia njia halali kuhakikisha haki ya ndugu yao inapatikana kupitia mahakama. Kesi hiyo iliyopangwa kuanza kusikilizwa rasmi tarehe 30 Juni mwaka 2025 ilifunguliwa na CJ Emmanuel Mbugi, mke wa Mdude, dhidi ya watu wengine sita ambao kati yao yumo mkuu wa jeshi la polisi IGP, mkurugenzi wa mashtaka DPP na kamanda wa polisi mkoa RPC wa Mbeya. Katika kauli yake, Madenge amedai kuwa hatua hiyo ni sehemu ya kampeni ya kupinga utekaji na ukatili unaoendelea kuwakumba wananchi bila hatua madhubuti kuchukuliwa. Amesisitiza kuwa hakuna mtu aliye salama iwapo vitendo hivyo vitaachwa bila kushughulikiwa. Mbali na hatua ya kisheria, familia hiyo imetangaza pia kuandaa kampeni ya kuchangia damu ikiwa ni sehemu ya ujumbe wa amani na mshikamano kwa jamii. Watavaa t-shirt maalum zilizoandikwa ujumbe unaosomeka "Changia damu usimwage damu." Katika timu yetu wapo waliounganisha na benki ya damu. Tumeamua baada ya kutoka mahakamani tuelekee kituo cha afya Kabwe tuchangie damu kwa ajili ya jamii yetu. Tunataka kutoa ujumbe wa thamani ya maisha, si vurugu na utekaji, amesema Madenge. Hii ni hatua ambayo kwa sasa familia ya Mdude Nyagali wameamua kuichukua baada ya kimya cha muda mrefu, ikiwa mpaka sasa Mdude hajulikani ni wapi alipo. Tarehe 30 mwezi huu Juni mwaka 2025, kesi ambayo imefunguliwa na CJ Emmanuel Mbugi, mke wa mwanaharakati Mdude Nyagali, dhidi ya watu wengine sita ambao kati yao yumo mkuu wa jeshi la polisi IGP, lakini pia mkurugenzi wa mashtaka DPP na kamanda wa polisi mkoa RPC wa Mbeya. Taarifa ni hiyo, mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, na hiyo siku pia ambapo kesi itasikilizwa mahakamani tutakuletea update tufahamu kitu gani kimetokea mahakamani. Tuachie maoni yako kwa hatua hii, lakini pia kubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.